Umejisikiaje mwanao kwenye hili leo?
Najisikia vizuri sana.
Ndio.
Namshukuru sana Mungu kwa sababu hii ni hatua kubwa ambayo amefikia Nandy kwa kweli. Natamani wasichana wengine, vijana wengine wenye umri kama wa Nandy, wenye shughuli kama za Nandy, waige mfano kwa Nandy kwa sababu tangu ameanza muziki naona amekuwa mfano mzuri.
Okay.
Sasa ningependa aambukize wenzake yale mazuri anayoyapitia.
Baba yuko wapi?
Baba kidogo alikuwa na mambo mengine ya kifamilia, atakuja baadaye.
Sawa, huko mtandaoni walijua watu ni harusi.
Yeah.
Wewe kama mzazi ulivyokuwa unaona hizi pressure, kumbe watu wanataka muone mwanangu kaolewa. Kwako unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri, lakini mambo ya ndoa ni mipango ya Mungu. Kila kitu tunamtanguliza Mungu. Mungu akipenda harusi iwepo itakuwepo.
Okay.
Lakini sasa hivi watu walijua kwamba ni mambo ya harusi, lakini tulifanya vile kwa sababu vitu vinavyoonyeshwa vinaendana na harusi. Kwa hiyo pia tulifurahi kwa sababu watu ni wafuatiliaji sana. Kwa hiyo nadhani wengine watapenda kumuona yuko kwenye harusi, lakini hiyo ni mpango wa Mungu, tunamkabidhi Mungu.
Namalizia, we kama mzazi, wameshavalishana pete ya uchumba, washatambulishana nyumbani. Shauku ya kuwasukuma kuingia kwenye ndoa vipi?
Kama mzazi bado.
Bado.
Bado. Mimi nina kama mzazi bado.
Kuna vipi gani, vitu gani unataka uvione ili uprove?
Wanajua wao.
Lakini mko umemkubali?
Siwezi kusema namkubali au simkubali. Kwa sababu Nandy ndo anaolewa, sio mimi. Yeye ndo amemkubali. Yeye yote hata kichaa kituletea. Kwetu sawa.
Basi sawa, asante sana. Na mtazamaji.